Kwani dunia ni nini? Dunia ni fraction kwenye mikono ya Mungu. Sisi asili yetu ni mbinguni. Wajapani wanasema heaven karak mashta. Sisi asili yetu ni mbinguni. Kutoka mbinguni, tutarudi mbinguni, haturudi mbinguni na chanjo hapa. Kachanjwe wewe. Ila mimi na familia yangu ya ufufuo na uzima hachanjwi mtu hapa. Tunasema unajua pastor, unatakiwa uelewe dunia nzima imeamua kuchanjwa. Msipochanjwa hamtasafiri duniani. Itakuwa ni economic sanction na traveling sanction. Dunia inakwenda kufesi uchaguzi kati ya baya sana na baya baya sana sana sana. Narudia tena, dunia inakabiliwa na nini? Sema uchaguzi kati ya baya sana na baya sana sana sana. Kutokusafiri ni baya sana. Kuchanjwa na kuwa mali ya shetani ni mbaya sana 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 sana. Kwa hiyo hatuchagui mbaya sana sana sana. Hatuchanjwi. Ule wakati sasa wa Filipo kunyakuliwa. Ule wakati wa Filipo kunyakuliwa chwa, unasikia Tokyo. Alafu anauliza visa, alafu unaruka fyu Osaka. Hebu nikupe madesa kidogo. Sasa hapa natoa madesa ya sayansi. Sawa sawa eh? Chanjo, process ya chanjo inaitwa attenuation. Hebu sema attenuation. Attenuation. Attenuation maana yake ni hivi kwa lugha ya kawaida ya Wandendeule na Wamakonde na Wangono na Wagogo. Attenuation ni kwamba wale virus wa corona unawachukua, unawapunguzia nguvu, reduce properties, content and power, unawapunguzia nguvu kwenye maabara. Kile kitendo cha kuwapunguzia nguvu wadudu wa corona ndio kinaitwa attenuation. Unawapunguzia nguvu na attenuate, alafu ukiwapunguzia nguvu unaenda kumchoma mtu, unaweka kwenye mwili wa mtu wadudu wa corona. Sasa kwa sababu wadudu wa corona wameshapunguziwa nguvu, mwili wa mtu na askari wa kulinda mwili wanaitwa antibodies au white blood cells. Wale antibodies wanahisi kimeingia kitu kigeni ndani ya mwili, wanaanza kukishambulia kile kitu. Lakini kwa sababu kimeshapunguziwa nguvu, wanakishinda. Na wakikishinda, wale antibodies au askari wa mwili wa mtu wa kulinda mwili wanajenga misuli yao. Sasa hiyo ndio inaitwa sasa immunity, kinga. Kwamba wamepewa mdudu wa corona, coronavirus aliyepunguziwa nguvu, wamempambana naye, wakamshinda, wakajenga uwezo. Akiingia corona mwingine wanampiga. Na hao askari wa mwili wako ndani ya mwili wa mtu. Ndivyo Mungu alivyomjenga mtu. Wawe virus wa aina yote, ndani kuna immunity ya mtu, ya mwili. Sasa ile chanjo ya namna hii inaitwa attenuation. Ndiyo ambayo tumechanjwa miaka yote. Chanjo si ya surua, chanjo si ya, tumechanjwa attenuation. Chanjo hii ni tofauti. Yenyewe sio ya aina hiyo. Chanjo hii inaingia kwenye seli ya binadamu. Mwanadamu ndani ya seli, kinachomfanya mwanadamu awe tofauti na mnyama, vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza inaitwa genetic inheritance au genes. Ile genes za binadamu ni tofauti na za mnyama. Cha pili mRNA. Na cha tatu DNA. Ndani ya seli ya mtu kuna vipande vidogo vidogo vinavyofanya mtu awe mtu. Ndio utu wa mtu uko pale. Yaani macho ya mtu, masikio ya mtu, meno ya mtu, ulimi wa mtu, lugha ya mtu, hukumu ya mtu, huruma za mtu, utu wa mtu uko ndani ya zile vitu vitatu. Chanjo hii iliyokuja inachanjwa dawa ikaingie kwenye vitu hivyo vitatu. Utabadilika kuwa nani? Utajijua mwenyewe baadaye. Basi Mngejaribishia watu wachache, eti dunia nzima. Hey, angalau chanjo zote mnaanza na watu wachache, wanaitwa guinea pigs. Mnachukua kwanza, mnachukua mapanya, mnajaribu. Hii sio ya panya, sio kuchanjwa nguruwe, dunia nzima majaribio. Na Askofu Gwajima yumo. Hey, hey. Lakini watu wamefungwa akili kwa sababu uovu umekuwa taasisi. Unanielewa sasa? Wamefungwa akili kwa sababu uovu ni taasisi. Unakuta kuna watu kabisa madokta anaelezea, ukiwauliza kwamba kwa nini tuchanje dunia nzima, wanasema kwamba unajua wale virus corona wana kitu kinaitwa mutation. Hebu sema mutation. Mutation maana yake virus wa corona akiingia ndani ya mwili wa mtu anakaa kama dakika 3 anabadilika. Alikuwa na sura ya hivi anakuwa wa hivi. Anakaa tena anakuwa wa hivi. Kwa hiyo ile dawa uliyokuwa umeiweka kumuua wa hivi anakuwa wa hivi, dawa imesha expire, unachanjwa tena. Halafu anakuwa wa hivi tena, unachanjwa tena. Ndio maana unasikia chanjo ya kwanza, chanjo ya pili, chanjo ya tatu, chanjo ya nne, mtachanjwa mpaka kiama. Sisi ya kwanza ngo, ya pili ngo, ya tatu ngo. Sasa wanasema hivi, maelezo yao wanasema hivi, ukiwauliza kwamba sasa hao wa virus corona wana mutation, wanageuka. Mkichanja hii wanageuka, wanakuwa na sura nyingine. Wanasema kwamba sasa ili kukomesha dunia yote ikichanjwa mara moja, anakosekana mtu wa kumwambukiza mwenzake. Sasa sisi corona wako hivi. Sasa dunia yote inachanjwa pyu. Kwa hiyo hii aina hii inaisha yote. Halafu ikitokea aina nyingine dunia nzima inachanjwa pyu. Hey, eti majaribio ya dunia nzima. Watu wajinga eh. Halafu namkuta kiongozi kabisa anasema no problem, wazungu wamekubali. Wazungu, unajua wazungu wewe? Kuna watu wengine akili zao zimeenda likizo kabisa. Dunia, yani majaribio dunia yote. Yani Tanzania yote watu milioni 60, milioni 50 tujaribishiwe. Tukiisha tukajaribishiwa saa 10 na ubaya sasa. Tukasema sawa sawa jamani, hii tusafiri Marekani, tusafiri Uingereza, tusije tukatengwa, tukubali, tukapigwa wote pia. Wakabaki wale wajanja. Kuna wengine hata hapa Tanzania wanasema chanjweni, wao hawatachanjwa. Mimi nawajua sana. Likifika la kutega bega hivi, yule yule leo chanjeni achanjwe. Sema wacha niwaangalie kwanza.